Nimeleta pesa zangu hapa kwa sababu yenu, ili tuweze kuinua akina mama aweze kupata kitu mfukoni. Na Waswahili wanasema ukimuinua mama umeinua nani? Ukiinua mama umeinua nani? Ukiinua mama umeinua jamii. Lakini kuna wale wanasikia vibaya kwa sababu tumekuja hapa kusaidia akina mama. Kuna yule mtu wa shares, yule mkabila ambaye anatuchukia sisi na anachukia jamii ya Kiislamu. Huyu mtu mkabila alikuja hapa akaambia jamii ya Kiislamu ya kwamba hawana shares, tukamwacha. Akakuja akasema tusilete maendeleo hapa, tukamwacha. Hivi juzi alisema eti jamii ya Kiislamu hapa Kenya nyinyi ni Al-Shabaab. Huyu mtu ako na madharau kiasi gani? Huyu mtu anawachukia kiasi gani? Nyinyi mlimfanyia nini kuwadharau namna hii? Tunataka tumwambie kuwa na heshima, wachana na sisi, wacha pia sisi tupate kitambulisho kama Wakenya wengine, wacha pia sisi tupate cheti miliki kama wengine. Wewe huwezi toka Nairobi uje hapa kuiba mashamba zetu. Sisi tunamwambia wachana na sisi. Waislamu wamekufanyia nini? Jamii ya Waislamu wamekufanyia nini? Mbona unawadharau? Mbona unawachukia? Mbona una heshima kwao hata kidogo? Hiyo ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Si huyo jamaa ana madharau? Huyo jamaa anawachukia? Huyo jamaa ana heshima? Ajue ya kwamba Muislamu ni Mkenya na ana haki ya kuisha Kenya. Hiyo ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Na wacha niwaambie watu wa Kwale, hiyo ndiyo sababu William Ruto anapigwa vita, kwa sababu yeye amesema kama ni maendeleo, kama maendeleo inafanywa Nairobi, lazima ifanywe hapa Kwale. Kama soko inajengwa Nairobi, lazima soko ijengwe hapa Kwale. Kama manyumba zinajengwa Nairobi, lazima manyumba zijengwe hapa. Kama vijana wanapewa kazi Nairobi, lazima vijana wapewe kazi hapa Kwale. Kama watu wengine wanapewa vitambulisho, pia Waislamu wa Kenya lazima wapewe vitambulisho. Kenya hii lazima tuwe na usawa, wapende wasipende, waruke washuke, lazima tuwe na usawa Kenya hii, na lazima kila mtu apate haki yake, kwa sababu nyinyi mnalipa kodi kama wananchi wengine. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Na wacha niwaambie vijana, nyinyi mjitokeze. Huyo mtu anachochea wananchi, yeye alishindwa kupanga kazi ya vijana. William Ruto chini ya miaka 2 kupitia affordable housing na kupitia soko zetu ameandika vijana 300,000. Huyu William Ruto ameandika vijana 76,000 katika ile maneno yetu ya education kwa kuajiri walimu. Januari anaandika walimu wengine 24,000. Huyu William Ruto amepanga kila ward vijana vikundi 70, kila kikundi inapewa 50,000, na hiyo pesa nyinyi hamrudishi, hiyo pesa ni ya bure, enda fanyia biashara ile unataka. Huyu William Ruto katika ile mpango yake ya kazi majuu amechukua vijana zaidi ya 400,000 kule ng'ambo. Na huyu jamaa anatupigia kelele hapa. Nyinyi huyo jamaa akikuja hapa hata asikanyage chini, mumchukue juu kwa juu, juu kwa juu, asikanyage chini. Hiyo ni sawa si sawa?